Nyote mnatambua kuwa nchi yetu ipo katika uchumi wa kati lakini wa chini wa kwenye taifa letu. Pamoja na mambo mengine, kuchapa kazi kwa bidii ndio msingi wa mafanikio haya ambayo leo tumeyafikia. Msingi huo wa kuchapa kazi pia umehimizwa kupitia maandiko matakatifu katika waraka wa pili wa Thesalonike sura ya 3 mstari wa 6 na wa 10 unaosema, ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyoyapokea kwetu, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi na asile chakula. Kwa msingi huo, nitoe rai kwa kila Mtanzania kutobweteka na mafanikio hayo yaliyopatikana na hivyo kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Walio kwenye mashamba wafanye kazi, walioko viwandani wafanye kazi kwa bidii, walioko kwenye ofisi wafanye kazi kwa weledi na uaminifu mkubwa, walioko migodini wachape kazi tupate madini ya kutosha, lakini wanaofanya biashara ziwe kubwa, za kati, ndogo, wafanye kazi ya kufanya biashara. Lakini pia walioko mashuleni, vyuoni wasome sana. Kwa kusoma sana ndio kuchapa kazi kwenye eneo hilo. Malengo yetu ni kujipatia kipato halali, tuweze kulipa kodi na kuchangia ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Niwasihi viongozi wetu wa dini kuendelea kushirikiana na serikali katika kuwahimiza waumini wetu kufanya kazi zaidi. Kama ambavyo mnafahamu, baadhi ya maeneo ya nchi yetu yanaingia kwenye msimu wa kilimo wakati huu kwa kuanza kupata mvua za vuli na baadaye tutapata mvua za kudumu. Hivyo basi, nitoe rai kwa Watanzania wenzangu walioko kwenye maeneo ambayo sasa yanaanza kupata mvua za vuli kutumia vyema fursa hii ya msimu wa kilimo kwa kuongeza bidii zaidi kwenye kilimo ili tuweze kupata mavuno mengi zaidi. Mavuno mengi yatakuhakikishia usalama wa chakula na kutupatia ziada ya kuuza ndani na nje ya mipaka yetu, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tukitekeleza maelekezo ya maandiko matakatifu pamoja na maagizo ya serikali yetu.